Godbless Lema, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Kaskazini. Kwanza ameanza kwa kuandika kupitia ukurasa wake mtandao wa kijamii wa X ambapo amesema swali la msingi la kujiuliza ni hili: tumefikaje hapa kama chama? Kwamba katika harakati za kutafuta haki na ustawi katika nchi tunaweza kuwa tumejenga chuki ya wazi miongoni mwetu na uhasama mbele ya adui kwa sababu ya uchaguzi, mpaka wabaya wanaona wanaweza kucapitalize kwa kuumiza mmoja miongoni mwetu. Na ikifikirie tumeumizana sisi, basi hawa wabaya sio wabaya, sisi ndio wabaya, maana tumetoa ruhusa kwa wabaya kupata ubaya. Tukirudi kwenye kusudi, wabaya watapotea. Hata hivyo, usipuuze tetesi za wabaya, maana ni wabaya. Hicho ndicho ambacho amekiandika Godbless Lema kupitia ukurasa wake mtandao wa kijamii wa X. Sasa nikusome comment za wadau mbalimbali hapa. Mtu wa kwanza sema, ukiona adui anainuka kuna alichokibeba, yamkini mwenyewe huoni thamani yake. CCM wanamuona Lissu hatari kwa chama chao, huku tunampiga vita. Awali waliopiga kelele kuhusu ukomo wa Mbowe leo wanakataa mpinzani wake. Lissu akichaguliwa, dhana ya kanda itakuwa imeondoka kujitathmini. Mwingine sema hapa ndiyo penyewe, maana ndiyo mtu sasa. Hii sasa huwa mwenyekiti Chadema kwa sasa, tuko nyuma yako kututoa kwenye taifa letu. Mwingine sema kwa nini baadhi ya wanachama wanalazimisha Mbowe aendelee kuwa mwenyekiti kwa lazima? Lissu kafanya mambo makubwa ndani ya chama, kwa nini aonekane mbaya kipindi hiki? Anachoomba kupewa ridhaa ya kuwa mwenyekiti wa chama. Mwingine anasema kwamba hata hivyo, mshukuru Mungu kwa hatua ya ukuaji mliofikia. Hii nadhani kwa sababu ya mfumo wa misingi mizuri iliyowekwa na inayoendelea kuboreshwa kupitia kanuni mbalimbali. Niliwahi kumsikia kiongozi chama kimojawapo katika vyama vikubwa huko Ujerumani kuwa ni miaka zaidi ya. Mwingine anasema Mheshimiwa Lissu, naomba niongee kwa niaba yangu mwenyewe na Watanzania wenzangu. Viongozi wa Chadema, kuweni na hekima. Mjue mnaumiza wanachama kwa ubinafsi wenu. Mnayoyafanya ni kutumikia kusudi la adui CCM, na pia mnachosha kujieleza kila siku. Mwingine anasema kwa kuondoa sintofahamu hii ambayo inaendelea kama hizi, ninyi watu wa karibu wa mwenyekiti mshaurini kama ana wazo la kugombea nafasi hiyo aachane naye na kumuunga mkono Lissu, kwa sababu walifikisha mchakato wa uchaguzi wa ndani wa chama hatua hii ni wakina Yeriko na wenzake. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu namna ambavyo walikuwa wametoa maoni yao. Mimi ni Ezekiel Mtewele.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.